Hapa ni Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, kumbukumbu kabisa, ambako tunafahamu kinachofuata hapa hivi kesho saa 10 za jioni ama alasiri itakuwa ni mchezo wa Polisi Tanzania wakiwaalika Young Africans. Msemaji wa Polisi Tanzania pamoja naye msemaji wa Young Africans Hassan Bumbuli, wote wamezungumza kwa pamoja wakionyesha tambo kuelekea kwenye pambano hilo. Kupitia hapa Dream Online TV tumenasa yale waliokuwa wakiyazungumza moja kwa moja, unaweza tukafuatilia na ukaona tambo zenyewe, huku pia akimpa jezi Hassan Bumbuli na Hassan Bumbuli akiahidi kwamba atatoa jezi zipatazo tatu kwa msemaji wa upande wa Polisi Tanzania, moja ikiwa ni kwa ajili ya IGP ambaye pia unafahamu Polisi Tanzania iko chini yake, lakini yupo pia mwenyekiti wa timu pamoja naye msemaji atatoa jezi hizo zipatazo tatu kabla ya mchezo, sio baada ya mchezo. Na hii ni kuonesha utamaduni wa fair play katika mchezo wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia NBC Premier League msimu huu, huu ukiwa ni mchezo ama mchezo wa 13, mkondo wa 13, Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Nani atakaibuka na matokeo baada ya hizi tambo zote ambazo wanakwenda nazo? Twende tukawasikilize.
Tunarudi jiji la Arusha kwa mara ya pili kuwakabili Young Africans. Msimu uliopita tulikutana na Yanga katika mchezo wetu wa ligi na ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Mchezo ambao tulikwenda kufukuzisha kocha wao Cedric Kaze baada ya mechi yetu pale Sheikh Amri Abeid baada ya ile sare. Kwa hiyo tunarudi safari hii baada ya uwanja ushika kuwa na shughuli zingine za kitaifa. Tunachowaambia Yanga kwamba bibi harusi aliagwa na ndugu zake siku ya Jumatano pale alipocheza na Mbuni. Kwa bwana harusi ndo tunakuja sasa, leo tumeingia rasmi kwa ajili ya ndoa itakayofanyika kesho majira ya saa 10 alasiri. Siku zote bi harusi wanafanyaga send off kabla hajaenda kwa mumewe, alafu baadaye sasa ndio yule bi harusi anakuja kukabidhiwa kwa shughuli maalum na ya mume inakuwa inafanyika pale. Kwa maana kwamba kesho ni shughuli sasa sisi vidume kutoka pale Moshi, maana kaskazini mwa Tanzania, kuja kuwakabili ndugu zetu wa Young Africans. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba huyu ndugu yetu asijisikie mnyonge kesho atakapokuwa anakwenda sasa kupokelewa na familia ya Polisi Tanzania nyumbani, kwa maana kwamba anakuja katika familia ya Polisi Tanzania baada ya kuwa ameshatangulia kufanyiwa inachoitwa nini, send off ya kuagwa kwa kucheza na Mbuni, na zile goli zao zilizopewa zile mbili mbili, Mbuni wawili waje nini wawafariji fariji katika harusi, asijisikie wanyonge, ili waanze kuanza maisha vizuri. Leo mimi nampatia jezi hii ili kesho atakapokwenda sema alikosa nguo ya kuvaa atakapokuwa anaondoka katika ardhi ya kaskazini baada ya kipigo kitakatifu kutoka kwa Polisi Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu afisa habari mwenzangu Hassan Bumbuli, na kukabidhi hii jezi maalum ya Polisi Tanzania ukaivae baada ya kile kipigo kitakatifu siku ya kesho. Hakikishie tu kwamba mkuja kutupa alama tatu ndani ya ardhi ya kaskazini, na baada ya hapo ataondoka vilio chini, tunaenda kuvunja ile rekodi yao walioanza msimu huu ya bila kufunga.
Nashukuru sana.
Na ile faraja waliokuja nayo baada ya kupata ushindi kule Mkwakwani, basi inaenda kuishia kesho katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta majira ya saa 10 mpaka 12 kitakuwa kimeeleweka. Kama nilivyokuambia, Yanga sasa na ujua sembe hatupi tabu. Alafu na zile draw draw nyingi mnatupa tupa off kwa zile sare sare zilizokuwa zimetoka, tulikuwa tumezishona zile kwa ajili ya Young Africans. Na ukiangalia ni kwamba maji ya bahari yametoka. Sasa akirudi anarudi na mawimbi makali sana. Hujui kama akija na mawimbi yale yatakuwa yako na nyangumi au papa. Sasa papa akija anapindua meli. Sasa na hao ndio wanaongoza ligi, tunaenda kuwapindua kesho bidu, matokeo yake ndio kuyaona ndani ya dakika 90.
Asante.
Karibu karibu mwamba.
Kwanza nashukuru kwa zawadi kutoka kwa ndugu zetu wa Polisi Tanzania. Kwa kweli sisi huwa sasa hivi hatuongei ongei sana. Wengine walisema wana mwiko kule Tanga, sijui wengine wanasema wana nini Sumbawanga, sijui kuna ugumu sijui kwa askari magereza. Bahati mbaya kwenye ligi yetu tungesema na taasisi moja ya mahakama nao wangeanzisha timu iwepo kwenye ligi ili alafu ratiba ingeanzia, tungeanzia polisi tukawafunga, afu tukaenda mahakamani, afu tukaenda prison tukawafunga, ingependeza zaidi, lakini imekuja tofauti kidogo. Sisi tunaamini kwamba ndugu zetu wa polisi ni timu nzuri na maandalizi waliyofanya ni makubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo, lakini niwaambie kwamba kama wanatembelea nyota ya mwaka jana, sasa hivi imekula kwao. Sasa hivi imekula kwao. Kuna watu kule walikuwa wanatembelea nyota ya mwaka jana, sasa hivi wanalumbana tu, kwa maana sijui nani alifanya hivi, mara beki hukuruka, sijui mara mshambuliaji beki hakuclear, sijui Saido akapiga. Yaani wanalumbana wao kwa wao kule. Sasa na nyinyi msiingie kwenye mtego huo. Sisi tumekuja kwa kazi moja tu huku kanda ya kaskazini. Tumekuja kwa kazi ya kutafuta point 6, 3 tayari zipo kibindoni, Na hizi tatu tayari tushazifanyia maandalizi. Tunachowaambia bana, mlishona zile sare nzuri kabisa. Kesho mnakuja kumtoa mwali kwa uji usiokuwa na sukari pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kikosi chetu kimesheheni na sio kikosi cha kubabaisha. Kama tulikuwa tunakosa magoli msimu uliopita matatu manne, ujue katika kila nafasi tatu nne sisi tutapata goli msimu huu. Kwa hiyo naamini mmejiandaa vizuri, na kwa kuwa tumeondoka katika uwanja ule wa Chief pale, tumekuja kwenye uwanja ambao ni almost neutral. Basi tutafanya mambo mazuri sana, tutapata ushindi. Najua Polisi ni timu nzuri, wako nafasi ya nne. Wanataka washinde hapa afu waje juu kidogo. Wawasogelee nani, Mbeya City. Na najua Mbeya City kule kuna kitu alikifanya kule nani, kule Mbeya kule. Kwa hiyo Mbeya City anazidi kwenda juu. Kwa hiyo wanataka wapandie hapo. Sisi sasa hivi hatuwezi kuwa ngazi ya mtu eti apande kwetu, yani aitumie Yanga sijui kwenye jambo gani. Atumie Yanga sijui kupata fan base kubwa, sijui atumie Yanga kwamba atatutibulia atafanya nini. Hapana. Sisi sasa hivi tumejiandaa katika kila mchezo tutahakikisha tunapata pointi tatu. Kama hatutapata pointi tatu basi itakuwa bahati mbaya sana. Na hiyo timu ambayo itatukosesha pointi tatu bado hatujaiona. Kesho tucheze uwanjani, sio nje ya ile compound, tucheze uwanjani pale. Na tunaamini pale uwanjani dakika 90 zinapokwisha. Leo amenikabidhi jezi. Na mimi kesho nitamkabidhi jezi. Nitamkabidhi jezi tatu. Moja atampelekea mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Ya pili atampelekea mwenyekiti wa timu ya polisi Tanzania. Ya tatu tampa yeye mwenyewe kama afisa habari. Kwa hiyo nitatoa jezi hizi kesho uwanjani pale. Hizo zitakuwa zawadi. Sasa si akatokea magoli matatu ukaanza kusema ah, bwana ulikuwa unajua jezi, nimesema leo kabla. Kwa hiyo wenzio kule Tanga nilisema niwape jezi mbili, wakasema hatuvai, hatuvai, hatuvai. Bahati mbaya tukawapiga goli mbili. Sasa kumbe unataka kutupa jezi mbili kwa sababu ulikuwa unajua goli mbili. Kumbe mimi nilikuwa najua tu kwamba tumejiandaa vizuri tunakwenda kushinda huo mchezo. Kwa hiyo nashukuru kwa zawadi, na wewe kesho naomba unipokelee zawadi zangu, uipeleke kwa IGP na moja uipeleke kwa mwenyekiti Kamishna Mkumbo, moja ni ya kwako. Unajua wewe hauna allergy na kuvaa jezi. Na mimi nitavaa jezi kwa sababu jezi hii ina alama ya mwenge hapa. Si mnaona? Hii hapa juu. Hakuna timu nyingine ya kiraia ambayo ina alama ya mwenge zaidi ya Young Africans. Sijui kama mmenotice hiyo kitu. Alafu mwenge wetu sisi ni wa njano.